Sekta ya usafirishaji ndiyo uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yote, na kwa kulijua hili Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka kipaumbele cha kipekee katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji, na kielelezo tosha nyote mnameona ni ujenzi wa reli ya kisasa SGR ambayo imeanzia Dar es Salaam, imekwenda Dodoma, Dodoma Tabora, Tabora Kigoma, Tabora Isaka, na juzi tu tulikwenda kuanza uanzishwaji au ujenzi au uwekaji wa jiwe la msingi la kutoka Uvinza mpaka Musongati Burundi. Kwenye sekta ya uchukuzi tunaamini tafiti zinazofanyika kama tutaweza kuzibadilisha vizuri na tukazifanya kwa vitendo, itaweza kutatua matatizo mengi yanayokabili kwenye sekta yetu ya uchukuzi. Kwa miaka 50 iliyopita NIT wamefundisha wanafunzi wengi, na kila eneo unalokwenda, whether kama unaenda serikalini, unaenda private sector, wanafunzi waliotoka NIT ndio wanafanya kazi hizo za kuendesha sekta ya uchukuzi. Kwa vile mimi nashukuru sana walimu wa NIT, viongozi wa NIT kwa kufanya kazi kubwa, na nyinyi wote ni mashahidi. Kila pahala sekta ya uchukuzi inaenda vizuri, kuanzia miundombinu mpaka kwenye wafanyakazi wenyewe, hakuna changamoto yoyote.
NIT ilivyoanza ilianza na wanafunzi 78. Leo ninavyoongea tuna wanafunzi 17,000 na kidogo. Hayo ni wa kozi ndefu, lakini wa kozi fupi kila mwaka tunatoa mafunzo kwa wanafunzi ya takriban 10,000. Sasa haya ni maendeleo makubwa sana, lakini sasa hivi serikali imetuwezesha, tuna vifaa vya kisasa na chuo chetu sasa hivi kinatambulika kimataifa. Tuna ithibati ya TCAA, tuna ithibati inayotambulika na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo wanafunzi wanaosoma hapa kwetu watakuwa na viwango vya kimataifa na wanakubalika kimataifa. Tutazindua hiki kituo cha umahiri cha usafiri wa anga na operesheni za usafirishaji, ambayo itakuwa ni tukio mojawapo katika kutimiza miaka 50. Ni kituo cha kipekee, ni kituo ambacho sasa tumeshaingia makubaliano na taasisi nyingi za kimataifa katika kutoa mafunzo kwa ajili ya wataalamu wa usafiri wa anga. Lakini hiyo tu haitoshi, serikali hii imetuwezesha tunafungua campus kule KIA kwa ajili mahususi kwa ajili ya mafunzo ya marubani. Sasa hivi ninavyoongea mkandarasi tayari ameshaanza ujenzi. Tunafungua campus nyingine kule Lindi mahususi kwa ajili ya wataalamu wa usafiri majini, yani maritime. Na pia tumeshaanza ujenzi mwaka huu. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana ya chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji.